Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Mimi naitwa Morris, karibu kwenye exclusive interview. Niko hapa na BoiBoi Mkali, lakini nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Kapo. Hii ni Kishamba TV. Ukiziona hizi sura bwana, tunazungumzia michezo kwa sababu hicho kitu ndicho ambacho sisi tunalala nacho na kuamka nacho. Mzee wangu, uko vizuri?
Tuko vizuri, salama.
Ah, freshi. Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, Mungu anasaidia. Tunaenda ndo hivi tunakaribia kukata nusu ya mwaka, kwao ni heri.
Kiufupi tumeshaikata saa 61 leo.
Ikamilike lakini.
Saa 6 usiku.
Unajua.
Mambo yanaenda lakini.
Mambo yanaenda, Mungu asaidia.
Okay.
Yeah.
Vichwa sasa vinaenda kwenye kutulia ama kupoa, ama naweza nikasema kwa sababu baada ya msimu kutamatika nini, vichwa vinatulia sasa, wachambuzi, mambo yanashuka, yale mambo mengi.
Katika kipindi ambacho ni kigumu zaidi katika kufanya story ni hichi kipindi ambacho kunakosekana ligi rasmi kuendelea. Najua ni kipindi kigumu. Mimi nishawahi kuwa kwenye TV moja, kwenye television moja inaitwa Clouds Plus. Nilikuwa nafanya vipindi asubuhi, mchana nilikuwa nafanya asubuhi kwenye kipindi cha Current Affairs, nilikuwa nafanya sports lisali zima, lakini pia mchana kuna kipindi cha Onea ambacho nilikuwa nafanya Izo Kim na Kuz Dallas, baadaye akaongezeka Lesa, nilikuwa ningia pia kufanya sports. Alafu pia nilikuwa na sports usiku, alafu nilikuwa na mtazamo kwenye kipindi cha Masudi Kipanya, pia nilikuwa nafanya sports nusu saa. Alafu nilikuwa na kuna janga la corona. So unaweza kuwa unapata picha. Hichi ndio kipindi ambacho kinakuonyesha mwandishi wewe ni mtu wa namna gani, mwanahabari ni mtu wa namna gani, mchambuzi ni mtu wa namna gani, kwamba unaweza ukatengeneza story kipindi ambacho hizo story ambazo zinafanyika kila siku, mechi zinazokuwa zinaendelea zikikosekana, unakuja vipi iweze kugusa pia vichwa vya watu kwamba una akili ipi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni kigumu, lakini kwa uzoefu wangu nafikiri pia ni kipindi chepesi, kwa sababu ndo muda wa kutoa material yako na mawazo yako, nini unataka ulishe jamii ya Kitanzania.
Okay. Bwana, msimu tunajua tumeshautamatisha. Ni kitu gani kwenye msimu huu wa 2023-24 ambacho unaona TFF ama bodi ya ligi imepatia sana, na kitu gani ambacho umeona kabisa hapa wamepuyanga?
Mimi kwanza sinaga malalamiko na TFF na bodi ya ligi. Sijawahi kukaga nikazungumzia malalamiko kwa sababu mimi kwanza nina uzoefu sana na soka la Tanzania. Mimi nimeanza kutazama soka Tanzania nikiwa mdogo sana. Mimi nimekulia Keko. Kwa Keko kuna uwanja wa Uhuru pale kabla hata Benjamin Mkapa hujatengenezwa. Kwa hiyo nilikuwa napataga fursa kwenda kutazama mechi. Tuna kipindi hicho hata watoto tuna viingilio, ili kuingia lazima uwe na mtu mkubwa kushike mkono ama usukumize watu wenye ulemavu wa viungo, kwa sababu wanaingia bure, usukumize zile baiskeli kuanzia maeneo ya shule ya DYCC ama kwenye kona ya bora ile unaingia nao. Kwa hiyo nimeshaanza kutazamaga mpira toka zamani na kufuatilia kwenye maredio na television mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanya hizo stories za Kitanzania. Kwa hiyo sikuwa na malalamiko makubwa, ila tu ni kwamba watu wengi ambao wameanza kufuatia soka Tanzania, wamefuatia soka Tanzania wakati mitandao ya kijamii ndio ikiwa inapamba moto na mpira ukianza kuonyeshwa kwenye television ya Azam, si ndio? Kwa ndio watu wamekuwa na malalamiko mengi yamekuwa yakitengenezwa na watu ambao kidogo hawana uzoefu na soka la Tanzania. Malalamiko makubwa yalikuwa ni ratiba na vipolo. Lakini wafahamu kwamba vipolo vya Tanzania ama vipolo vya soka la ndani ya Afrika vinatengenezwa na ratiba za CAF na ratiba pia za FIFA. Kidogo sana ratiba za FIFA zinakuwa ziko wazi kwenye msimu mzima. Lakini ratiba za CAF zimekuwa na makando kando kwa sababu pia ya namna ambavyo zinavyokuwa. Mara nyingi tumeweza kuona pia fainali ya bingwa wa klabu bingwa na bingwa wa shirikisho unachezwa kwenye msimu ambao msimu mwingine umekuwa mfaje umeshaanza, kwa automatic kwenda kuathiri ligi husika na kuweza kutengeneza vipolo. Iko hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinapelekea pia ligi ya Tanzania kumaliza ikiwa kutokuwa katika ule muda muafaka, lakini pia kutokuwa na vipolo ambavyo vina mpangilio kutokana na kuingiliana na ratiba za CAF. Kwa hiyo haya maneno yote kwa nazungumza hapo katikati ni kwa sababu watu walikuwa hawana ufahamu zaidi na kufahamu huko nyuma na katikati kulikuwaje, ndio maana watu wamekuwa na malalamiko. Lakini kwangu mimi sina malalamiko yoyote na shirikisho na bodi ya ligi imekuwa ikifanya vizuri, lakini kikubwa ni unaweza kuasifu namna ambavyo wameweza kusimamia mpira yetu vizuri, namna ambavyo wameweza kuwavutia makampuni. Tunajua sasa hivi kuna udhamini mkubwa wa haki za matangazo kutokea kwa Azam, kuna udhamini mkubwa kutoka kwa NBC benki kwenye ligi yetu, lakini pia Tumeona sasa michuano ya shirikisho nao pia imepata CRDB, udhamini ni mkubwa. Tumeweza kuona kombe jipya ambalo lina mvuto mkubwa ambao watu wanalifananisha na kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini kimuonekano kombe letu ni kombe zuri kuliko hata la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni pongezi kwa TFF, pongezi pia kwa bodi ya ligi kwa kuweza kutengeneza hizi standard na kuweza kuifanya ligi yetu kwenye kile ambacho kinazungumzwa kwenye ushindani, lakini pia na ule ubora ambao unaonekana na wadhamini kuweza kuongezeka.
Nimekuuliza swali kuhusiana na TFF na bodi ya ligi kwa sababu juzi tu hapa imetoka barua ya ile official statement kwamba tuzo zile za msimu kwamba zitaenda kutengenezwa au kutolewa kufanyika msimu unapoanza msimu mpya. Kwako wewe upande wako ulivyoiona ile barua kwa mara ya kwanza unaisoma, unafikiri ni sahihi TFF kutoa tuzo za msimu ulioisha kwenye msimu ambao unaenda kuanza?
Kwanza watu watambue zile tuzo sio za ligi. Unajua kuna tofauti. Kanuni inaelezwa tuzo za ligi kuu zitolewe baada ya siku 3 ya michuano ya nini ya shirikisho. Tuzo za ligi sio tuzo za TFF. Kwanza tushukuru TFF kutengeneza tuzo. Huko zamani hizo tuzo za ligi ambazo zipo kwenye kanuni miaka na miaka hazijawahi kufanyikaga, unajua. Hakunaga tuzo. Kama kuna mtu ambaye anaweza akawa na uthibitisho mimi basi aniletee hizo tuzo za ligi ambazo zimesha kutolewa. Hizi ni tuzo za TFF. Tena mdhamini ni yeye mwenyewe kushirikiana na television ya Azam ambayo ina haki za matangazo, huwa inarusha live, na nafikiri kuna vitu vingine ambavyo vinasaidiwa hapo kwenye vitu, lakini hizi ni tuzo za TFF. So TFF ana uwezo wa kuamua kwamba hizi tuzo zifanyike lini. Yeye ana uwezo huo. Kwa sababu zile sio tuzo za ligi. Ligi inapomalizika maana yake inatakiwa kuwa kuna siku chache za kutolewa tuzo. Maana yake faida kubwa ni kwamba watakaopata tuzo, maana yake picha ambazo zinapigwa zinakuwa na brand ya ligi. Kwa yule mdhamini mkuu wa ligi anakuwa amepata pia ile promotion ya zile picha na tukio lenyewe rasmi. Lakini hakuna tuzo za ligi. Kwa hiyo tutengeneze ajenda ama tutengeneze pia mawazo na maoni ambayo pia yataenda kwa mdhamini wa ligi kuu ambao ni nani? Ni NBC. Si ndio? Ambaye pia huyo NBC ni mdhamini pia wa Championship League ambayo inaonyeshwa na TV3 kupitia kingamuzi cha Star Times, kwamba watengeneze tuzo za ligi ya NBC Championship League na NBC Premier League. Kwa hiyo hizo tuzo ambazo zinalalamikiwa ni tuzo za TFF ambazo hazipo kwenye kanuni. TFF ameona kuna dolo kupitia Rais Wallace Karia, ameona kuna dolo, kwa tutengeneze basi tuzo ambazo zitakuwa zinatengeneza pia nafasi ya kwamba hii ligi shindani ina tuzo, lakini hizi sio tuzo za ligi, na ndio maana hizi tuzo zinaenda kutolewa kwa wachezaji bora ambao wamefanya vizuri kwenye NBC Championship League, ligi kuu na ligi ya wanawake. Umeelewa? Kwa hiyo hizi ni tuzo za TFF, sio tuzo za ligi. Kwa hiyo hizi tuzo za TFF sasa zikatolewa popote, mtu akiyataka azitoe katikati ya msimu unaokuja ni sawa, kwa sababu sio tuzo ambazo zipo kwenye kanuni. Ni TFF aliamua kutengeneza yeye mwenyewe kwa ajili ya kutengeneza msaada. Kwa kwanza tushukuru kuwepo, kwa sababu huko nyuma hazikuwepo. Kwa sisi wa Kongo kwenye game tunajua hazikuwepo hizo tuzo. Ilikuwa tu ni tuzo ya mfungaji bora, ambayo mfungaji bora hata kama hatopata kiatu tayari anajulikana mfungaji bora ni nani. Lakini pia kuna tuzo za Golden Glove inajulikana, mtu mwenye clean sheet nyingi, golikipa mwenye clean sheet nyingi ndio anapata. Lakini tuzo kwa mfano za kiungo bora, tuzo labda la mchezaji bora kwenye msimu ndio zinatolewa na kamati, ambayo hiyo ndani ya kamati ni kamati ambayo ipo TFF, sio ndani ya ligi kuu. Kwa hiyo tuweke sawa. Kwa hiyo tushukuru kwanza TFF kuwepo na hizi ligi. Kwa hiyo hiyo kanuni ambayo inabishaniwa ni kanuni ambayo haiendani na tuzo za TFF, ni kanuni ambayo inaendana na tuzo za ligi kuu. Kwa hiyo tuondoke kwamba tushukuru, lakini tutapokuwa tunalalamika kwenye hoja kwamba zile tuzo zinakosa mvuto kwa sababu zitakiwa zitolewe katika kipindi ambacho watu ndio wapo katika lile joto la kutaka kujua nani mchezaji bora, nani kiungo bora, lakini pia yule mchezaji bora ile zawadi ambayo anaipata ni hii hapa, na ile tuzo ya Golden Glove ambayo anaipata Matampi golikipa kutoka Coast ni hii hapa. Hapo tuna hoja ya kuongelea, lakini sio kuilaumu TFF. Yeah.
Bwana, mimi nadhani hilo limeshaisha na tayari ufafanuzi umeshatolewa. Bwana, ligi imeshatamatika. Tumeshuhudia michezo 30 kwenye mechi kwenye timu hizi 16. Kwako wewe binafsi unaweza ukanipangia kikosi chako bora ambacho unaona kabisa kwamba hichi ndio kikosi bora, licha ya kuwa na upinzani mkubwa sana eneo la ushambuliaji, sijui eneo la kiungo, sijui eneo la golikipa?
Kikosi changu bora, I think pia nilishare na watu kupitia peji zangu za mitandao ya kijamii. Matampi, Goalkeeper mwenye experience ya kutosha. Nafikiri ndio goalkeeper mwenye daraja kubwa kwenye soka letu wa Tanzania. Ametoa pia ubingwa na wa michuano ya shirikisho akiwa na TP Mazembe, ametoa pia ubingwa wa klabu bingwa akiwa na TP Mazembe Matampi. Lakini pia amedeserve, amekuwa na clean sheet 15 dhidi ya Djigui Diarra mwenye clean sheet 14. Kwa hiyo kuwa goalkeeper namba 1 sio jambo la kushtua kwa performance ambayo amekuwa nao na saves nyingi sana kwenye ligi kwenye msimu. Upande mimi natumia defenders watatu. Napenda kutumia mifumo ya Kiitaliano. Tatumia mfumo wa 3 4 1 2. Maana yake kwenye mabeki watatu wa nyuma, maana yake nitakuwa na Dickson Job. Sina maelezo ya kumuelezea Dickson Job. Sijui nani ambaye atakuwa anabisha kwa sikana kwa kikosi cha timu ya taifa, nyimbo ambazo zimeimbwa tunazisikia kwenye mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali. Lakini upande wangu wa kushoto katika wale mabeki watatu yuko Ibrahim Bacca. Kwanza ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kulia, lakini yupo comfortable kukaa upande wa kushoto. Driving yake iko vizuri, amecheza kwenye ligi vizuri. Kuna watu wanadharaugi mashambuliaji wetu wakina Jafari Kibaya, wakina Kevin Kongwe Sabato, lakini pia Ibrahim Bacca amewazuia washambuliaji kikosi cha Mamelodi Sundowns dakika 100 na ngapi na 20, watu wameshindwa kupata bao mpaka akaamua shuti nje, lakini pia amefanyaje, imeshindikana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana deserve kuwa katika ile back three yangu. Katikati yao yupo kijana anaitwa Lameck Lawi kutokea Coastal Union. Msimu uliopita alikuwa ni moja kati ya mabeki bora vijana kwenye soka letu la Tanzania, lakini msimu huu clean sheet 15 ambazo zimepatikana ndani ya Coastal Union pia vimechangizwa na yeye, na amecheza asilimia 98 ya michezo ya Coastal Union. Kwa hiyo kwenye kutoruhusu bao katika michezo 15 kuna mchango mkubwa kwake, lakini pia uwezo wake wa kucheza na strikers wa vikosi vya Tanzania. Unaweza ukazala kina Kofi Nkongo Sabato, lakini unamzungumzia Joseph Gede ambaye alifunga baada ya nani kupata kadi nyekundu, si ndio? Baada ya kupata kadi nyekundu kwa Lameck Lawi kwenye ule mchezo ndo akaja akafunga. Bato yake dhidi ya mastriker au wa vikosi vingine ameonyesha uimara mkubwa, lakini ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye aerial ball, ni mtu yuko vizuri sana kwenye physical battle dhidi ya washambuliaji wa pinzani. Kwa kwenye back three yangu ya nyuma ni hao. Wing back ya upande wa kulia ni Yao Kouassi. Performance yake, uwezo wa kukaba, mabamba amezalisha kwenye msimu huu. Sijajua kama kuna defender yote ambaye ameweza kumfikia. Upande wa kushoto ni Zimbwe Junior kwenye wale ma wing back. Zimbwe Junior Simba haikuwa vizuri, lakini amekuwa ni beki ambaye ana muendelezo wa kutengeneza nafasi nyingi sana. Lakini pia hata katika mabadiliko ya klabu ya Simba kwenye msimu huu hajaweza kumwathiri, yeye ameendelea kucheza kwenye kiwango kile kile, uwezo wa kukaba, uwezo pia kuweza kushambulia kwa mtu kama Zimbwe Junior kucheza wing back ya kushoto ni jambo la kawaida. Kwenye central midfield pale na Mudathir Yahya Abbas, lakini pia na Khalid Aucho, kwa sababu mimi napenda kucontrol match. Kunapokuwa na Khalid Aucho ni mtu ambaye anaweza kucontrol match. Uwezo wake utulivu kwenye mguu wake wa kushoto, uwezo kukaba, uwezo kuchezesha timu. Lakini pia namzungumzia Mudathir Yahya, ameonyesha kitu kipya. Sijawahi kumuona Mudathir akicheza kama box to box midfield. Nimeona akicheza kama natural holding midfield akiwa na kikosi cha Singida wakati ametoa wamecheza finali dhidi ya Mtibwa kipindi cha nyuma FA wakapoteza. Amekuwa na kiwango bora, lakini chini ya Nabi wakati amesajiliwa kutoka katika dirisha dogo la usajili amecheza kwenye namna ya kukaba zaidi na kuichezesha timu, lakini msimu pia amecheza kama box box ambaye anaongeza kwenye box la wapinzani kwenye kufunga na amefunga mabao muhimu akiwa na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo katika ile pacha yangu ya watu wanne katikati, manake na Khalid Aucho, Mudathir Yahya, wingback Zimbwe Junior upande wa kushoto na upande wa kulia Yao Kouassi. Mbele yao ni Feisal Salum Toto. Mabao 19, assist 7 ambazo ameweza kuzitengeneza. Maanake ukimweka mbele ya wale wachezaji ambao wanashambulia ama nyuma wachezaji ambao wanashambulia na mbele ya viungo, maanake cha kwanza ndani ya Azam amekosekana Diao, mshambuliaji yule mwenye mwili mkubwa, amekosekana Dube ambaye alifunga mabao 7 na assist 2 kwenye msimu huu. Yeye ametumika kama forcing number 9 na daraja la kuweza kuunganisha viungo na washambuliaji wa Azam. Ina viungo wakati ambao hawana tabia za kuweza kutengeneza mashambulizi. Maana unamzungumzia Adolf Mtasingwa, unamzungumzia Akamiko, unamzungumzia Sospeter Bajana katika eneo hilo, si ndio, na Yahya bin Zaidi. Hao ni wachezaji ambao waoni wana tabia za kushambulia zaidi. Lakini uwepo wake Feisal Salum Toto ndio umetengeneza daraja, ndio maana ana assist ngapi? 7. Lakini pia amefunga mabao 19 ni kwa sababu Azam FC walikuwa wanakosa mshambuliaji kamili halisia. Kwa hiyo kocha Dabo kutokana na uwepo wa Kipre Junior kutokea pembeni, Sopu pia kutokea pembeni, Sila pia kutokea pembeni na Ayubu Lianga kutokea pembeni, ukampa nafasi ya Feisal Salum Toto kuwa na tabia za kucheza katika eneo la katikati, kwa sababu hawa wachezaji wengine ambao wote nimewazungumzia hawapo comfortable kucheza kama washambuliaji wa katikati. Kwa hiyo yeye ameweza kufanya hivyo na mfunga mabao 16. Kwa hiyo unamweka katika Nafasi hiyo ya viungo wanne mbele yao, kwa sababu ana tabia ya kuweza kuchukua mipira na kutengeneza nafasi, lakini pia na kufunga. Mbele yao pale yuko Aziz Ki ambaye ni top scorer, haina haja ya kuelezea, lakini pia na Waziri Junior wakicheza kama pacha, wachezaji wawili nyuma ya Feisal, kwa kutengeneza pembe tatu kwamba Feisal, Azizi na Waziri Junior. Waziri Junior mabao 12, Azizi mabao 21, Feisal mabao 19. Kwa hiyo ukichanganya kwa wachezaji watatu ukiwa katika sehemu ya ushambuliaji, I think kwangu mimi ndio hicho kikosi bora kwa upande wangu, lakini kocha ni Miguel Gamondi Master. Toka mpira wa Tanzania uanzishwe, story ambayo tumezisikia, mimi nimeanza kutazama kuanzia miaka ya 97, 98, 96, mimi nimetazama, unajua mpaka Mtibwa anatoa ubingwa mimi nimeiona kwa macho yangu, umeelewa? Kutoka nimeanza kutazama na historia ambazo nimezisikia za kina Edward Chumila na wengineo huko mpaka sasa hivi Miguel Gamondi ndo kocha bora katika kipindi chote mpaka sasa katika msimu wa 2024. Wamekuja makocha wenye profile kubwa kama Black Benchika mwenye kombe la shirikisho dhidi ya Coast ya Yanga, si ndio manake? Lakini Miguel Gamondi ni kocha bora katika hichi kipindi chote kwa sababu hii moja. Miguel Gamondi amerithi timu ambayo imekuwa bingwa, imekuwa bingwa ligi ya Tanzania, imecheza fainali ya shirikisho, ikaondokewa na baadhi ya wachezaji Jesus Moloko, Tuisila Kisinda Master, Fiston Kalala Mayele, lakini akaishape timu upya na ikacheza ikafunga mabao mengi kuliko msimu uliopita. Lakini ndo kocha pekee Tanzania toka amefika Miguel Gamondi, michezo takribani nusu tu ya kwanza msimu kila mtu alishakubali kwamba Yanga bingwa, ingawa bado mechi zilikuwa ni nyingi. Yaani hakuna mshabiki yoyote ambaye alikuwa anapinga kwamba Yanga ni bingwa. Ni kwa sababu gani? Staili ya uchezaji wake ilitofautisha na klabu zote. Maana yake unaizungumzia EF, unaizungumzia Mtibwa, unaizungumzia Coastal, unaizungumzia Simba, unaizungumzia Singida Big Stars, Singida hiyo sijui Fountain Gate na nyingine zote. Zitengeneza utofauti mkubwa, yani itengeneza utofauti mkubwa kwenye ule uhakiki kwamba katika kila mchezo Yanga anaweza akafanye akapata matokeo. Hata katika mechi ambazo amepoteza, lakini performance ya Yanga unaiona iko up. Lakini pia ameboresha viwango vya wachezaji. Kibabage alishadharaulika kutokana na mchezaji wa kawaida, amemboresha Jonas Gerard Mkude kutokea Simba Sport Club, amebato dhidi ya kina Themba Zwane, si ndio? Dhidi ya kina Alande, dhidi ya Mamelodi. Game zote mbili dakika 120 watu wameshindwa kupata bao. Na Yanga kidogo, hata rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe amesema Yanga ni kama ilizulumiwa, ilikuwa ni goli la haki. Kwa tuko huko tunazungumza. Kwa hiyo kuboresha kiwango chake na kuweza kumfanya kama mchezaji bora sana sana katika ile michezo ya klabu bingwa, hicho ni kitu kikubwa. Kwa hiyo huyo ndo kocha ambaye atakuwa katika kikosi changu cha kwanza na ndo kocha bora katika hichi kipindi chote toka ligi kuu Tanzania bara imeanzishwa mpaka hii msimu wa mwaka 2024.
Bwana, nimeshangaa kutokana na namba zao na viwango vyao, nimeshangaa kwenye kikosi chako hayupo Max Nzengeli wala Pacome Zouzoua. Sababu ni nini?
Formation yangu, Max Nzengeli ni mtu ambaye ni winga ambaye ana tabia za kuingia katikati mwa uwanja. Sehemu zangu za pembeni mimi nimewatumia watu ambao ni ma wing back asilia. Maanake Yao Kouassi nimemtumia pia na Zimbwe Junior. Kwa hiyo kwa watu ambao wanatakiwa wacheze kama ma wing back, for me Max Nzengeli hawezi kucheza wing back uasilia. Yeah, kwa hiyo ndio maana hata kwenye mechi dhidi ya Mamelodi watu walikuwa wanamuona anacheza kama wing back, lakini pembezoni mwake ulikuwa unamuona anacheza Job kama mlinzi wa pembeni. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kwenye ma wing back ana hizo tabia za kucheza kama wing back, ndio maana nimeweza kumpa nafasi Yao Kouassi kucheza katika hayo maeneo.
Kwenye kikosi cha Simba ameingia Mohamed Hussein peke yake. Simba walikosea wapi kwenye usajili msimu wa 2022-23?
Simba hakukosea, ila performance za wachezaji wao hazijafanya mimi niingie katika kikosi changu cha kwanza. Umeelewa? Ukisema ukikosea maana yake mimi labda sijawachagua wachezaji wa Simba kwa sababu wamekosea usajili. No. Tukija kwenye performance ya wachezaji na mafanikio ya club ndio inakuja hivyo. Kwa kwenye performance ya wachezaji, mtu ambaye nimemuona alikuwa deserve ni Zimbwe Junior. Yeah, kwa sababu Zimbwe Junior naamini klabu yote ya ligi kuu Tanzania bara anaenda anapata nafasi. Mpeleke Yanga dhidi ya Lomalisa Mutambala, dhidi ya Kibabage anapata nafasi. Mpeleke Azam FC dhidi ya kina Manyama, dhidi ya kina Pascal Msindo anapata nafasi. Lakini kwa wachezaji wa Simba wengi walikuwa na performance ya chini. Mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wamtegemea katika kiwango bora, mtu kama Ngoma hajaonyesha hicho kitu, hajakuwa na muunganiko wote dhidi ya Baba Kalsa, dhidi ya Kanuti, dhidi pia ya Mzamiru Yassin. Kidogo for me ungezungumzia mtu kama Mzamiru Yassin, lakini takwimu zake msimu huu hazijaweza kunitengenezea ubora kumfananisha na Khalid Aucho, sababu mimi nahitaji mtu anaye control mechi, lakini uchezaji pia wa Mudathi kuongezeka katika kila maeneo amekuwa akifunga, ndio hicho kitu. Kwa mchezaji ambaye kidogo kwa nasema naweza kumchukua tu Simba kakata bench, alikuwa ni mtu kama Mzamiru Yassin.
Okay.
Yeah.
Kuna kampeni ya sasa hivi inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba inaweza ikatokea mfungaji bora anaweza akawa MVP msimu huu. Unakubaliana hichi?
Mfungaji bora akawa ni MVP. For me mfungaji bora iko wazi. Kuna tuzo ya mfungaji bora, kuna kiungo bora na mchezaji bora. Mchezaji bora kwenye msimu ni Feisal Salum Toto for me. Kiungo bora ni Aziz Ki. Nitarudi kwa mchezaji, nianze sana mchezaji bora. Why Feisal Salum Toto? Feisal, athiriko ambayo ilitokea kwa Azam kukosa mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji, Diallo na Prince Dube Mpumelelo. Lakini Mwalimu Dabo aliamua kuadapti maisha ya Feisal kucheza katika hayo maeneo na amefanikiwa, amefunga mabao 19. Lakini pia je, mabao 19 ya Feisal yamesaidia nini kwenye mafanikio ya Azam msimu huu? Azam FC wameshika nafasi ya pili dhidi ya Simba. Sio kwa alama, kwa mabao. Mabao 19 maanake ukiagaa katika mizunguko 30, maanake takriban Feisal alikuwa na mchango wa asilimia kubwa kwenye mchezo. Si ndio?
Takriban goli moja kwenye kila mchezo.
Ndio maanake, umeelewa? Chukua pia na zile assist zake 7. Ukiziweka manake asilimia 90 ya mafanikio ya Azam kwa Feisal. Manake ni kwamba Azam ameshika nafasi ya pili kwa nguvu ya nani? Na Feisal. Manake ni kwamba mtu ambaye yuko nyuma yao ni nani? Ni Simba Sport Club. Kwa Azam kwenda klabu bingwa dhidi ya Simba manake ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo manake piga hesabu. Feisal amecheza asilimia 98 ya michezo ya Azam. Manake ni kwamba je, kama angekosekana Feisal, Azam ingeenda kukutwa nini? Changamoto kubwa ingepatikana. Manake ni kwamba Azam ingekuwa ifungi mabao mengi. Manake tayari Azam isingeweza kufanyaje kushika nafasi ya pili, kwa sababu yale mabao mengi ambayo ameshinda dhidi katika ligi ndio amepelekea kutengeneza utofauti na Simba. Manake Feisal angekuwa afungi mabao ama angekosekana katika mchezo, automatically Azam isingeshika nafasi ya pili. Umeelewa? Kwa manake Feisal atakuwa mchezaji bora kwa sababu aliamua yeye kuibeba Azam na ikaweza kufanikiwa kuwa katika nafasi ya pili.
Kuibeba Azam
Manake ameleta athiriko kwenye ligi. Manake hiyo ni mchezaji bora. Sasa narudi kwa nini Azizi kwangu mimi sio mchezaji bora kwenye msimu? Kwa sababu Yanga amesha kucheza bila Azizi na ikapata matokeo. Kwamba Yanga inawezekana isitegemee performance ya Azizi na ikaweza kupata matokeo. Ingawa Azizi amefanya vizuri kwenye msimu, lakini Young Africans ilitengenezwa kwenye kuzunguka timu nzima kwa wachezaji wote. Ndio maana Yanga inaweza kucheza bila Pacome Zouzoua ikapata matokeo. Yanga inaweza kucheza bila Khalid Aucho msimu inaweza kupata matokeo. Tofauti na msimu uliopita wakati yuko na Nabi, kwamba ilikuwa inategemea nguvu ya balance ya wachezaji fulani. Ingawa Aziz Ki alikuwa anaongeza kitu kikubwa ndani ya kikosi cha Young Africa, lakini Yanga amesha kucheza bila Azizi wakati ametoka ameenda amerudi katika michuano ya AFCON. Alikaa muda kidogo kutokuwepo katika michezo na Yanga alikuwa anafanyaje? Inashinda.
Mechi 4 5
Kwa maana yake Yanga ingeweza kutoa bingwa bila Azizi. Hiyo iko wazi, lakini Azam isingeshika nafasi ya pili bila nani?
bila Feisal.
Kwa maana yake msimu katika ligi kuu katika zile klabu 16 kutengeneza ile chati, mchango wa Feisal ndio umeweza kutengeneza utofauti na misimu iliyopita. Kwa hiyo maana yake athari ya Feisal imeweza kubadilisha jedwali la msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara kwenye msimu. Kwa maana yake sio Azizi, kwa maana Yanga mabao amefunga Azizi, si ndio? Amewapa ubingwa, lakini hata ubingwa msimu uliopita afanyaje? Waliweza kupata. Lakini pia michezo ambayo Azizi amekosekana, Yanga bado ilifaidika kupata matokeo. Je, piga picha kwamba je, Feisal angekosekana ingekuwaje? Hiyo rejea pia kwenye msimu wa 2015 16 Leicester kata anatoa ubingwa, Kante hakufikisha hata mabao 10 wala assist 10, lakini alikuwa mchezaji bora. Watu wanapiga hesabu kama Kante angekosekana ingekuwaje? Lakini kama angekosekana Vardy, Leicester wanapata ushindi. Riyad Mahrez, Leicester alikuwa anapata ushindi. Shinji Okazaki, Leicester alikuwa anapata ushindi. Lakini Kante alicheza asilimia 98 ya game. Kaenda pia Chelsea, watu wakambeza, akaenda Chelsea akacheza pia na Nemanja Matic, akatoa tena ubingwa mwingine na ana wachezaji bora kama akina Diego Costa, akina Francis Cesc Fabregas, ni lakini akawa mchezaji bora, lakini hakuwahi kuweka rekodi hizo kubwa. Kwa hiyo ndoa mabao tunaangalia ile athari ya mchezaji kwenye msimu. Kwa hiyo Feisal ni mchezaji bora, lakini kwenye kiungo bora Azizi ni kiungo bora kwa sababu hii Azizi ametumika katika maeneo yote ya kiungo mshambuliaji, winga ya kulia, winga ya kushoto, nyuma ya striker, na amefunga mabao ya aina yote. Umeelewa? Lakini Feisal amecheza kama force number 9, atumike yeye kama mshambuliaji, kwamba wachezaji wote Kible, Sila waamrishe Feisal. Ndio maana ameweza kufanikiwa kufunga hayo mabao. Kwa hiyo mabao ambayo amefunga Feisal mengi yametumika kama force number 9. Mchezaji mlazimishaji wa namba 9 mlazimishaji amefunga akiwa katika hilo eneo. Ndio maana magoli mengi ya Feisal yako ndani ya 18 ama 6 ya mpinzani. Lakini Azizi amecheza katika eneo la kiungo mshambuliaji kwenye msimu mzima, hajacheza kama namba 9. Kwa hiyo yeye ndio kiungo bora, lakini mchezaji bora ni Feisal Salum Toto.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.